Moscow. Ndege mbili zisizoendeshwa na rubani zimeangushwa na mifumo ya ulinzi ya Urusi katika eneo la Moscow leo Jumanne, kwa mujibu wa shirika la habari la serikali lililoripoti pia kwamba hakuna vifo vilivyotokea. Droni nyingine ya tatu ilidunguliwa katika eneo la Kaluga, kiasi kilomita 190 kutoka mji mkuu Moscow. Shirika la habari la TASS limesema kwa mujibu wa ripoti za awali, droni hizo tatu zilikuwa zikielekea Moscow, ingawa pia haikuelezwa droni hizo zimetokea wapi. Mashambulizi ya droni yameilenga miji ya Urusi katika miezi ya hivi karibuni tangu ilipoanzisha vita nchini Ukraine.
Urusi imesema leo kwamba imedungua ndege zisizokuwa na rubani zipatazo tano za Ukraine huko Moscow na kukiita kitendo hicho cha kigaidi ambacho kilitatiza utendaji kazi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Vnukovo. Wakati hayo yakiendelea huko Moscow, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema bado ulinzi wa anga wa Ukraine haujatosha kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Hawa Bihoga na taarifa kamili.
Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Urusi, Maria Zakharova, amesema jaribio la serikali ya Kiev kushambulia eneo ambalo ni miundombinu ya kiraia ikiwa ni pamoja na uwanja wa ndege ambao unapokea ndege za kimataifa ni kitendo kipya cha kigaidi. Taarifa za jeshi la Urusi zinasema ndege nne zisizokuwa na rubani ziliharibiwa na mifumo ya ulinzi ya anga, huku moja kati ya ndege hizo tano ikipunguzwa ukali kwa njia ya kielektroniki kabla ya kuanguka bila kuleta madhara. Shirika la usafiri wa anga la Urusi limesema safari za ndege nyingi zimehamishiwa katika viwanja vya ndege vingine na msongamano umeshuhudiwa kuanzia majira ya saa 11 alfajiri kwa saa za Urusi. Shirika hilo limesema katika viwanja vingine huko mjini Moscow havikuathiriwa na tukio hilo, hivyo safari zimeendelea kama kawaida. Huko nchini Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky amesema taifa lake bado halina idadi ya kutosha ya mifumo thabiti ya ulinzi wa anga dhidi ya mashambulizi ya vikosi vya Urusi. Zelensky katika hotuba yake ya kila jioni amesema vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi ya anga katika mji wa Sumy wakilenga maeneo ya kiraia ikiwemo majengo ya makazi.
На жаль, наша держава поки не має достатньої кількості систем щоб захистити всю нашу територію та збивати всі ворожі цілі.
Kwa bahati mbaya, taifa letu bado halina idadi ya kutosha ya mifumo thabiti ya ulinzi wa anga kulinda eneo letu lote na kuangusha shabaha zote za adui.
Ворог цим користується, як сьогодні, завдавши чергового терористичного удару по місту Суми іранськими дронами, зокрема по житловим будинкам, а також по будівлі Служби безпеки України.
Adui hutumia fursa hii kama walivyofanya leo kwa kufanya shambulio lingine la kigaidi kwenye mji wa Sumy kwa kutumia ndege isiyo na rubani ya Iran ikilenga majengo ya makazi na jengo la huduma ya usalama ya Ukraine.
Внаслідок цих ударів є поранені, є загиблі.
Katika mchakato wa Ukraini kujiunga na NATO, rais wa Lithuania Gitanas Nauseda amewataka washirika wa muungano huo kuondoa hofu kwamba kuipa Ukraini wanachama katika muungano huo wa kijeshi unaoongozwa na Marekani ni kuichokoza Urusi ambayo iliivamia Ukraini mwaka uliopita, na kwamba hatua hiyo itaongeza ufanisi wa Kiev katika uwanja wa mapambano. Naye Rais Vladimir Putin leo akihutubia katika mkutano wa kilele wa shirika la ushirikiano la Shanghai amewaambia viongozi wa Iran, China na viongozi wengine kwamba Urusi inapinga na itaendelea kukabiliana na vikwazo vilivyowekwa na nchi za Magharibi kutokana na operesheni kubwa ya kijeshi ya Moscow nchini Ukraine.